Mechi ya siku ni kati ya Mbeya City na Simba Sports Club. Karibu sana Moras TV, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike kwenye chaneli yetu ili kila habari inayoruka kupitia chaneli hii uwe unaipata haraka na iwezekanavyo. Leo niko na mshabiki hapa, taongea naye, atajitambulisha, umfahamu yeye anashabikia timu gani, atueleze juu ya mtazamo wake kwenye mechi ambayo itachezwa leo. Mambo vipi?
Asante safi, mambo vipi?
Salama, kwema.
Kwema kwema sana.
Bwana watazamaji wa Moras TV wangependa kufahamu naongea na nani?
Unaongea na Charles Kente Mbusilo hapa.
Jina maarufu?
Alimaarufu kama Mbusilo.
Mbusilo.
Ya.
Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa wananchi lakini kwa leo nitakuwa Mbeya City.
Kwa leo utakuwa Mbeya City, kwa nini?
Kwa sababu mimi sipendi mtani, mtani sitaki ashinde kwa sababu akishinda atakuwa anakaribia karibia kuninusanusa hivi.
Wewe unamwombea nini mtani wako?
Mimi namuombea mabaya tu siku zote.
Lakini wewe anakudhuru nini? Kwa sababu wewe upo tayari kileleni huko baridi na kupiga. Mnaita majaketi majaketi jamani. Sasa hakudhuru kwa lolote, kwa nini usimwombea hata mema bwana?
Unakumbuka yule bado ni mtani kwangu na siku zote mtani mimi siku zote jezi ya Simba huwa haipandagi sana kwangu mimi. Kwa hiyo lazima tu siku zote mimi nimuombeage njaa tu ili azidi kuharibu hivyo hivyo.
Kwa leo Mbeya City unamwombea ushindi wa mabao mangapi?
Mimi namwombea Mbeya City ashinde goli 2 kuendelea juu.
Mabao mawili.
Ya, apige goli 2 kuendelea.
Lakini safu ya ulinzi kwa upande wa Simba kuna Onyango, kuna Varane, kuna akina Mohamed Hussein, akina Shomari Kapombe. Unafikiri Mbeya City wanaweza akatoboa kwenye hiyo ngome ya ulinzi?
Anatoboa tu, mbona hata kwa Singida aliharibu. Atatoboa tu. Onyango yule ameshazeeka. Onyango bado ni mzee kwanza yule, naweza nikasema ni mzee. Kwa hiyo lazima atatoboa tu. Simba wa kawaida tu mbona. Wanapitika wale wote wale wazee wanapitika wote wale. Wale wote wanapitika, hawana shida, hawasumbui Mbeya wale.
Kwa nini inapotokea timu ya Simba inacheza na timu tofauti na Yanga mnahamia kwenye timu ile ambayo inacheza na Simba? Kwa nini?
Kwa sababu yule ni mtani, hata yeye sisi Yanga tukicheza na timu nyingine lazima yeye washabiki wa Simba wanahamia timu nyingine.
Sasa kama ni utani, utani gani huo wa kuombeana mabaya? Unamwombea mwenzako mabaya afu unasema utani.
Namuombea haribu ili mimi nipate nafasi ya kumcheka vizuri, maana akiharibu mimi ninapata nafasi ya kumtania vizuri. Sasa
Sasa nyinyi mnafaidika nini anapokuwa amepoteza mechi?
Anapokuwa amepoteza mechi, kwanza anakuwa hana uhakika wa kusogea nilipo mimi, anakuwa hana uwezo wa kunisogelea, maana mimi niko juu ninaongoza ligi. Kwa hiyo akiharibu yeye Simba, mimi anakuwa anapunguza ile tension ya kunikaribia karibia mimi.
Bwana nakushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana, mimi nimefurahi kwa kipindi.